Kwanza naomba niwapongeze na kwa mara nyingine. Kwa kwanza kwa kupewa dhamana na Mheshimiwa Rais kama nilivyosema kule. Dhamana hizi ndugu zangu tulizopewa ni dhamana kubwa. Na wiki iliyopita wakati wanaapishwa wakuu wa mikoa na wale wa wilaya wenzenu watangulia, nilisema maneno yafuatayo. Hizi dhamana ni sawa na mtu kuvishwa joho, lakini huwezi kuona kama umevishwa joho, ila utajua kama umevishwa joho siku lile joho litakufaje, litakuvuka. Siku ile dhamana inapoondoka ndo utaona kumbe nilikuwa na kitu kingine tofauti. Na kubwa zaidi tuangalie tuna Watanzania wangapi ambayo wenye sifa kama za kwetu lakini hawakupata nafasi. Sisi ni kina nani tuliopewa nafasi hii? Kwa hiyo hilo ni jambo moja kwanza la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kuna maafisa wengine tokea wanaanza mpaka wanazeeka, sio hawana elimu, na elimu wanazo, mpaka anazeeka, mpaka mwaka mmoja karibu ya kustafu, mpaka anakaribia kustafu, hajawahi kupata dhamana kubwa ya uteuzi kama wa kwenu. Kwa hiyo unapoteuliwa ni dhamana kubwa sana, na hasa katika kipindi hichi cha serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Unapopewa dhamana, Mungu anaweka jambo la kwake la utawala kwako. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba niwapongeze binafsi, niwapongeze sana sana ndugu zangu. Tumepewa dhamana, lakini dhamana kubwa. Na kama nilivyosema awali, dhamana hii tumepewa na Mheshimiwa Rais, ambaye Rais kwa mapenzi yake yeye mwenyewe ameamua atupe kipande hichi cha dhamana kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Na ndio maana nimesema kwamba siku za nyuma zilizopita nimesema kuna rais na urais. Rais ni mtu Dr. John Pombe Magufuli kwetu hapa Tanzania. Lakini urais ni taasisi. Taasisi hii unaundwa na watu mbalimbali kutengeneza taasisi ya nini? Ya urais. Katika Mheshimiwa Rais katika kutimiza majukumu yake kwa kutumia ile nafasi yake ya urais, ndio maana anawateua watu katika ngazi mbalimbali kuweza kufanyaje? Kumsaidia. Mawaziri katika nafasi yao, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kila mtu. Kila mtu anapewa kipande chake, ni kipande ambacho yeye akifanya taasisi ya urais inafanya vizuri. Ndio maana sisi hapa leo tupewa dhamana, kama wakuu wa mikoa wataposhindwa kusikiliza matatizo ya wananchi, kama wakuu wa wilaya wataposhindwa kutimiza wajibu wao, kama wakurugenzi, kama madasi, kama makatibu, wakatibu yoyote katika level yote ataposhindwa kutimiza, tunatoboa taasisi ya urais. Manake malalamiko yanakuwa makubwa. Na naomba niwaambie, katika majukumu ya aina yoyote, niwape siri moja, sisi wote ni shock absorber na Mheshimiwa Rais. Sisi ni shock absorber. Manake sisi tunapaswa kufanya kwanza, kunena na kutenda yale ambayo rais atamwacha akiwa nini? Salama. Ndio maana sasa sisi ni shock absorber. Endapo sisi tukishindwa kutimiza vizuri wajibu wetu, maana yake ni kishindo cha aina yoyote kinaenda moja kwa moja kinamgusa mwana nani? Rais, ambayo sio lengo hilo wala sio makusudio. Usikubali rais anakuja eneo lako, matatizo yote anafikishiwa rais, manake wewe katika eneo lako hujatimiza vizuri wajibu wako. Kiongozi mzuri ni yule ambaye lawama zote anazibeba yeye kwa ajili yule mtu wake wa juu awe salama. Ukiona sifa zinaenda kwa rais, manake lazima hapa sasa chain yote ikae ikamilike vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaambie tumepewa dhamana kubwa sana. Na kama hamfahamu ni kwamba ofisi hii, ndio maana nimeipachika jina mimi, TAMISEMI ni ofisi ya nini? Ya wananchi. Huku ndugu zangu ndio wananchi walipo. Ni bajeti pekee ambayo imesomwa bungeni, trilioni 7 na bilioni 19 ziko chini ya ofisi ya TAMISEMI, ambao almost ni 21, asilimia 20 mpaka 21% ya total country budget. Katika utumishi wa umma, asilimia 72.6 ya watumishi wote wa umma wako chini ya nini? Ya TAMISEMI.
Miradi yote inayogusa wananchi katika maisha yao ya kawaida yako chini ya nini? Ya TAMISEMI. Ina maana sisi wote hapa tukishindwa kutimiza vizuri wajibu wetu, kelele za wananchi zinakuwa kubwa kuliko jambo lingine lolote. Kwa sababu ukizungumza sekta ambayo inagusa watu maisha ya kawaida kila siku ni sekta ya afya, ambayo huku afya ya msingi TAMISEMI ndio inayosimamia zahanati, vituo vya afya, hospitali nchi nzima. Kwa hiyo huku tuna jambo kubwa sana la kufanya na la kusimamia. Ukisema elimu ndio usizungumze, kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita zote ziko chini ya TAMISEMI. Ukizungumza wananchi wanasafirisha vipi mazao yao kutoka sehemu ya shambani kufika maeneo, ni barabara, mtandao wa barabara ambao ziko chini ya TARURA, chini ya TAMISEMI. Manake ndiyo kiungo cha maisha yenyewe ya watu yalipo. Kwa hiyo manake tuna dhamana kubwa ya kufanya. Ndio maana nimesema kama tukishindwa kutimiza vizuri wajibu wetu, malalamiko yanakuwa mengi sana. Sasa kipindi hichi kikubwa zaidi, ndugu zangu, niwaombe, nendeni mkasimamie vizuri fedha za serikali. Kwa mfano, tarehe 26 tulitoa fedha zimeenda katika mamlaka za serikali za mitaa. Zaidi ya shilingi bilioni 100 na ngapi? Bilioni 170 zimetolewa at once. Magnitude hiyo tunatoa fedha bilioni 32, bilioni 60 na ngapi? Lakini hiyo fedha bilioni 170 lengo ni kwenda kujibu matatizo katika sekta ya elimu, mafanikio tuliyopata katika elimu bila malipo chini ya Dr. John Pombe. Sasa Mwalimu Rais ameelekeza fedha nyingi kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kusaidia elimu isonge mbele. Bilioni 170 imeingizwa huko, ambayo hiyo inataka usimamiaji. Tuna kazi kubwa ya kwenda kusimamia fedha. Tuna kazi ya kwenda kuongeza imani ya wananchi kwa serikali yao ambao wananchi wameipa dhamana kubwa. Nafahamu ninyi hapa kila mtu ana uzoefu wake anaofahamu. Mimi hamu yangu ni kuona kazi inafanyika ndani ya muda. Na huko mkiwa site mtanichoka sana, naomba niwaambie. Tumekula kiapo kuisaidia nchi hii, kumsaidia Mheshimiwa Rais aliyotupa dhamana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu, nendeni mkafanye kazi. Na naomba niombe, katika kazi hakuna kulemba. Huku kazi kazi, hakuna kulemba, ni kazi kwenda mbele. Watu wengine wanafanya kazi ili mradi apate sifa. Umetoka pale picha kidogo, ambia hapa hapa, hey, hiyo pose fanya hivi, unapiga picha yako unaweka katika Instagram, una tweet, WhatsApp, nini. Hapana. Hizo ziwepo sawa kwa matukio yako, lakini sio unafanya kazi kama maigizo. Acheni kufanya maigizo katika kazi. Niwaombe sana tuache maigizo, tusitafute umaarufu, umaarufu tutafute. Kikubwa zaidi swala zima la kufahamu mipaka yako ya kazi. Watu wakati mwingine tuna mapungufu kufahamu mipaka yako ya kazi. Wewe kazi yako mpaka wake ni wapi? Kama dasi kazi yake ni dasi, kama DC kazi yake ni DC, kama RC kazi yake ni RC, na kama mkurugenzi kazi yake ni mkurugenzi. Sasa leo utakuta mtu sengine dasi anataka kuwa kama ndio RC, kama ni vurugu. DC anataka kuwa kama ndio mkurugenzi, ni vurugu. Lakini ajenda ya mahusiano haina mjadala katika kazi. Sio kwamba nitafanya kwa hiari kufanya mahusiano. Mahusiano ni jambo la lazima. Naomba niwaambie, mabadiliko mengine ukiachia haya ya nyuma huko, mengine yamesababishwa na mahusiano mabovu ya viongozi na watendaji. Mkuu wa mkoa haelewani na katibu tawala wake wa mkoa. Mkuu wa wilaya haelewani na dasi wake. Mkuu wa wilaya haelewani na mkurugenzi wake. Na hii ajenda mahusiano inavurugika mara nyingi sana watu, kwa sababu watu wanapenda kujikweza sana. Lakini kama nilivyosema, kusimamia miradi ile, miradi ya elimu, afya, tuna kazi kubwa ya kujenga vituo vya afya. Tumeonyesha mfano nchi hii kwamba mambo yanafanyaje, yanawezekana. Nchi ilikuwa inataabika na vituo vya afya. Ndani ya kipindi hichi Mheshimiwa Rais ametupa dhamana, tumebadilisha nchi hii ujenzi wa vituo vya afya. Kila unakopita vituo vya afya vimejengwa na vinaendelea kujengwa. Maeneo ambayo watu walipoteza matumaini, leo ukienda kila mtu nini, yule bwana ametoka Nyasa kule. Ukienda pale Nyasa Bamba pale chini, utakuta hospitali ya wilaya unashangaa pale.
Ukienda Matemanga, alifanya kazi Matemanga kule, utakutana na kituo cha afya nini, unashangaa. Mzee wa Kasulu, unaenda kule Kasulu, utaenda kule Kasulu ndani utakuta vituo vya afya nini, unashangaa. Kila unakopita kuna kazi kubwa imefanyika, ni kwa sababu ya teamwork na kusema kwamba sasa tufanye kazi. Nendeni mkasimame miradi. Ajenda vile vile ya jinsi gani vikundi vya kina mama na miradi mikakati yote, ujenzi wa masoko, ujenzi wa magara ambao sisi TAMISEMI tunasimamia. Lakini eneo lingine ambalo natakiwa sana kuna nini ni swala zima la kuhakikisha ukusanyaji wa mapato. Nimesema pale, ukiangalia rekodi mwaka 2015 tulikusanya mapato yenye wastani wa shilingi bilioni 378 ndani ya miezi 12. Leo hii tumekamilisha nani kipindi hichi tumekusanya mapato yenye wastani wa shilingi bilioni 717. Tumetoka asilimia za viatu huko chini, sasa tumefika asilimia 94 ambayo ilikuwa haijawahi kutokea katika historia ya TAMISEMI. Na huko sababu tumehakikisha mifumo ya elektroniki inafanya kazi, lakini sio kufanya kazi na kusimamiwa. Sasa nendeni mkahangaike na kitu kinaitwa defaulters. Kuna watu ambao mashine zile posi zipo, lakini watu zile posi wanatempa nazo, wanacheza nazo. Na ndio maana kutokana na mapungufu ya nani tuliamua TAMISEMI hapa, katibu mkuu alienda kusimamia jambo hilo. Tuliamua kununua posi 7227 tukazigawa nchi nzima kwa lengo ni kwamba watu wakusanye mapato kwa kutumia mifumo ya elektroniki. Nendeni mkasimamia ukusanyaji wa mapato. Lakini kusema kukusanya mapato ni jambo moja, lakini kufanya mapato yatumike katika njia sahihi ni jambo lingine. Utakuta watu wengine mapato yanakusanywa, lakini kazi yao yale mapato yote yanaenda katika mambo ambayo hayana manufaa kwa wananchi wa eneo hilo. Lakini kuna changamoto ya madawa ya kulevya, ambayo madawa ya kulevya kama halitaachiwa ni kwamba tunapoteza nguvu kazi ya watu kutengeneza uchumi. Nendeni mkasimamie janga hilo la madawa ya kulevya, watu wa milungi, bangi na kila kitu. Nendeni mkalisimamie hilo kwa nguvu zote bila kuona aibu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya jambo kubwa. Kuna maadili ya viongozi katika hata vaa yako. Kiongozi mtu akiona sema yes, huyu ni kiongozi. Vaa yako. Kiongozi na maadili katika ongea yako. Kiongozi ongea yako lazima itofautiana, unasema huyu ni kiongozi naongea na kiongozi. Msirisishwe maadui wa watu. Kuna watu wengine katika maofisi mtawakuta ni wazuri sana, lakini hizo ofisi mnazoenda zimeshatawaliwa na watu. Hamuende katika ofisi kama kisiwa ndio yani mnaanza, hapana. Nini mnaenda katika ofisi used? Si umeelewa? Yaani ofisi ambayo nini imeshatumiwa na watu wengine. Mnaenda katika ofisi ambayo imeshatumiwa na watu watangulizi wenu. Sasa watangulizi wenu inawezekana walikuwa na watu wao maadui pale, maadui wa watangulizi wenu. Msende kulisi maadui wa watangulizi wenu. Nendeni mkaishi vizuri kwa watu na upendo. Wafanyeni watu wapende ofisi. Kuna wengine mtu hata ofisini kufika hatamani. Maanake akifika ofisini ni kama moto unawaka. Na naomba niwaambie hao wengine nilishakutana na mshame. Katika maisha ya mwanadamu siku zote hakikisha unapofanya kazi unaacha kumbukumbu. Nini kazi, acha nini? Legacy. Siku zote usikubali. Siku zote nenda kufanya kazi, wataokuja lazima waseme hapa kuna mtu fulani. Na watu wafanya kazi wenzako ni wasikitike fulani kaondoka. Sio umepata kazi msema ah, afadhali jamaa kaondoka.